Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Wema Sepetu.
Wema Isaac.
Wema Sepetu bwana, siku ya jana aliweza kutoa tangazo na mimi nikaona ni kawaida ya mastaa kurudisha fadhila kwa mashabiki zake, kwa sababu wao pia wanafanya shughuli tofauti tofauti ambazo zinawafanya waingize kipato.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kama star ukijitolea kuwasaidia inakuwa ni kitu kizuri, lakini kumbe akatafasirika vibaya sana, vibaya sana, akatafasirika Wema kafulia.
Okay. Yep. Yeah. Watu wanataka
Wewe Wema ndio ulikuwa unamcheka Zari wewe,
kwamba leo hii unalilia mambo kama haya.
Leo Wema Sepetu wewe ndio wakufanya hiki wewe.
Lakini pia mimi naweza nikasema hata kama kaamua kufanya hicho kitu kwa ajili ya kupata chochote, kawaida, kwa sababu hiyo peji yake inamuingizia nini? Unajua, unaweza kujiuliza, sawa, nina followers wengi, nina hiki na hiki, kwa nini nisianzishe kitu fulani kwa ajili nini napata chochote?
Unapata chochote.
Kwa sababu nakuwa na post kwa bando, niseme, lakini nikiwa naingia Instagram na post kitu fulani kwa ajili naweza kupata chochote pia. Umeona?
E bwana, Wema Sepetu anataka matangazo ya waganga anataka matangazo ya biashara tofauti tofauti, si ndio waganga pia,
Matangazo ya biashara. Yeah, vyakula, wale wanaouza si mara mchele, wanauzaga si mara mabiliani, wana mani nini, waganga tuwatoe kwanza pembeni.
kuku
Vile vitu mara viatu, mara nini, mara duka liko sehemu fulani,
Kwa nini nataja vitu nguvu za kiume?
nani mabati, duka fulani wana mabati OG, nanili saruji, yani vitu fulani vya ujenzi nini, lakini nguvu za kiume, maana unazipenda sana.
Nguvu za kiume. Waganga kupunguza mashepu, kuongeza mashepu.
Kwamba waganga nguvu za kiume ya hizo hizo, kwamba wale wanataka kukonda, wanataka kuwa wanene, tukutane kwenye peji yangu.
Wema Sepetu akasema kwamba siku 30 za kutangaza kwa Wema Sepetu, piga simu, akaweka pale namba kwa msaada wa Wema kwa wafanyabiashara. Msaada wa Wema kwa wafanyabiashara, siku 30 tu za kutangaza kwa Wema Sepetu.
Kwa wafanyabiashara. Okay.
Anasema nimekuwa na uhitaji mkubwa sana wa watu wengi, hasa hasa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa pia, wanaoniomba niwatangazie matangazo yao katika peji yangu ya Instagram.
Sawa.
Kuna baadhi yao wanafika hadi kunitumia jumbe kuwa nina roho mbaya kwa sababu tu eti nakataa matangazo yao. Sasa nimeamua kutenga siku 30 za kurudisha fadhila kwenye jamii kwa kutangaza matangazo yenu ya biashara kwa gharama nafuu kabisa.
Sawa.
Changamkia fursa, nafasi ni chache. Nafasi hii hapa tu ya wewe kuweza kutangaza hapa kwenye peji yangu. Kama una tangazo lako, wasiliana na namba hii, akaweka pale, utapewa utaratibu wote kabisa. By the way, namba ni 07 55 300 300, 07 55 300 300, ni kwa Watanzania tu.
Namba ya kibiashara hiyo.
Mkishapata maelekezo, basi utapewa namba ya kutuma pesa ili tangazo lako lipostiwe. Ofa hii ni ya mwezi tu. Tutapokea matangazo makubwa kwa madogo, hatubagui tangazo. Mpaka hapo mmejua sina roho mbaya, sio? Ni siku 30 tu jamani, hazitozidi wala kupungua.
Siku 30.
Sasa baada ya kusema hivyo, watu wanasema ni njaa. Wema Sepetu njaa, Wema Sepetu njaa itakuua.
Eti njaa ina njaa kwa maana yake mambo ni magumu. Lakini mimi nasema kwamba hata kama ni njaa, ameona labda ameulizia hata kwamba hivi hivi nyie mnaposti matangazo mnapata chochote?
Njaa haijawahi kumwacha mtu salama.
Akaambia ya, kwa sababu mimi kwa siku nikiposti matangazo hata 50 kwa 2000 mbili nakuwa na laki. Kwa laki sema we kweli? Laki kabisa kila siku.
Tena wewe kwenye page yako hivi ni 5,000,
Yani kwa mpigia kwa mfano ulivyokumko 5,000 kwa ukiposti matangazo 50 unakuwa na kama laki mbili, matangazo 5,000 maana yake ni shilingi ngapi?
250,000.
250,000 kwa siku. Kwa wiki pigia kwa wiki mara 7 unakuja na milioni ngapi? Milioni moja na pointi. Kwa mwezi kaja milioni kadhaa, sema uongo, kwa nini mimi sigeuze kwa biashara? Akasema, akaja kwa akamwambia kwamba sio vibaya, sio vibaya kwa sababu ni peji yake, kwa anafanya anachokitaka, lakini watu wanahisi kama vile kafulia, ndio maana akaamua kufanya.
Narudisha fadhila. Na sisi tutume Together Online itangazo.
Ishajitangaza ni brand hii. Haina haja. Haina haja. Haina haja. Haina haja.
Kwamba yeye ndo aje tumtangazie.
Yeah, tumtangazie kwamba Wema nini vitu kama vile.
Hamna, amesema habagui biashara brandi kubwa na ndogo.
Ndogo na kubwa. Sisi tutakuja kwa mgongo wa pili, tutatoa biashara zetu zingine tofauti na ambazo zitakuwa na logo ya Together. Kwa hiyo watanunua, tutapeleka kwa Wema Sepetu, wataziona, lakini sio Together online. Lakini Hiyo sasa hapo inakuwa sio poa, inakuwa sio vizuri.
Inaomba subscribers.
Okay.
Sasa kwa kweli hapa comment za watu ni nyingi. Hii hapa kwanza inasema umefulia bwana, kwa saa kwamba umefulia, kwa saa kwamba nafikiri njaa inampendeza mtu, kwa saa kwamba nilijua utatangaza bule, maana ulivyosema kurudisha fadhila, kumbe una bei nafuu.
Kwamba turudisha fadhila kwa wananchi, kwa mashabiki, wakajua ni bure.
Mimi nikajua utatangaza bure.
Kumbe ni kipunga.
Anasema sasa akitangaza bure gharama ya kuposti itakuwa ni ya nane, maana anahitaji bando.
Kweli. Hitaji MB sio sure. Hapo lazima kidogo mshare cost, yani ile direct cost ile mna share, mnagawana. Ile cost sharing ile inaitagwa ile kitaalam. Kwa lazima kidogo unatoa chochote na mimi natoa
Hiyo tunasema ni win to win, kwamba mimi nakutangazia unapata watu wengi ambao ni faida kwako, mimi napata chochote.
situation. Kwa maana yake lazima na mimi napata chochote. Okay?
Huyu mwingine anasema kwamba bando vocha ni buku tu, Wema Sepetu anakosa kweli?
Sasa yani mtu unajua tufikirie basi. Kweli mimi nakupa hivi hapa biashara yangu nitangazie, afu niweke baya nitakutangazia moja posti, afu hujanipa hela yoyote, alafu niweke bando niweke mimi mwenyewe, afu ni posti. Kweli jamani, mpe basi hata hela ya vocha, tumwambie hapa si 2000 utanitangazie biashara yangu.
Huyu mwingine anasema kwamba hana dhiki ya kukosa bando, aseme vizuri tu kama kafulia, kwa sababu kwamba bando kwake sio problem. Kama anajali fansi zake afanye free, awatangazie japo kwa wiki mbili tu. Free.
Okay.
Kwa watu wanataka kwamba afanye free awatangazie japo kwa wiki mbili basi.
Hata wiki mbili. Sawa sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba atuoneshe kwanza hizo SMS za watu kulalamika ndo tutaamini.
DM.
DMs.
Kwamba wapostie.
Kwa nini asingeweka kweli hizo DM?
Kwamba watu wana hizi wanalalamika, si unalinga, si nini nini, unajisikia. Hizi hapo watu wanalalamika, watu wakaamini, okay, kumbe ni kweli bana.
Kwa sababu kwamba no, anasema nyo brand yote hii ya Wema Sepetu akutangazie bure, hivyo una akili kweli?
Unajua hivyo pambana kufikia brand yako kuitengeneza.
Sasa kwamba ilo usiweke matangazo yale ya Bibi Mwajuma majini. Kasaidia watu kibao wakati yeye mwenyewe anaishi msituni. Bibi Mwajuma majini.
Mizimu age na, yaani ukiona mganga anaishi kwenye nyumba fulani, umeona yeye hajajenga, mizimu inamuelekeza hivyo, haitakiwi ujenge nyumba nzuri, inatakiwa ukaishi katikati ya msitu.
Nyumba ya bati au nzuri.
Na mizimu inamuelekeza, umeona? Ndio maana ya mizimu nako inavyokuambia ndio unafanya kile kitu.
Kwa wale wanaishi kwa mizimu
Ukienda against maana yake utateseka.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.